Karibu Tuzo Online.
Yes, ni full time kutoka Lubumbashi, Congo. Yanga ikibuka na ushindi wa bao 1-0. Na of course baada ya ushindi huo, maneno, rekodi, vijembe, kila mtu ana lake la kuongea bwana. Ushindi una raha yake, lakini pia una karaha yake kutoka upande wa pili. Sasa karibu sana, kabla hatujatazama kile ambacho amekizungumza msemaji wa klabu ya Yanga Ally Kamwe, nikupitishe kwenye rekodi hii ambayo klabu ya Yanga ama imejirudia. Kile ambacho kilitokea mwaka 2016 kimetokea tena mwaka 2023. Mwaka 2016 klabu ya TP Mazembe na Yanga walikuwa kwenye kundi moja, kombe la shirikisho, na mchezo wa ugenini Mazembe alishinda bao 1-0. Mchezo wa nyumbani Mazembe alipata ushindi wa mabao 3-1. Mwaka 2023 mchezo wa nyumbani klabu ya Yanga inapata ushindi wa mabao 3-1. Mchezo wa ugenini inapata ushindi wa bao 1-0. Kisasi ni haki na kimelipwa. Mwaka 2016 Mazembe waliongoza kundi kwa pointi 13, Yanga walishika mkia kwa pointi 4. Mwaka 2023 Yanga anaongoza kundi mpaka hivi sasa kabla ya klabu ya US Monastir kucheza hapo baadaye na klabu ya Real Bamako. Kama watapata ushindi wa mabao mengi wanaweza kupindua meza na kuwa vinara wa kundi. Yanga ana pointi 13, Mazembe ana pointi 3 akiwa mkiani kama ambavyo yeye alifanya mwaka 2016. Na man of the match kwa mchezo wa hii leo ni Metacha Mnata, ambapo Ally Kamwe anasema Metacha Mnata alituomba msamaha kwa maneno, leo ametuomba msamaha kwa vitendo akiwa amechukua nafasi ya Djigui Diarra. Sasa moja ya maneno pia ya rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi, yeye anasema alhamdulillah, leo ilikuwa kinzumbi na Josh, akaweka dash dash kisha akacheka kwa emoji akasema sorry ni kivumbi na jasho. Unajua Joash Onyango amekuwa kwenye maneno kwelikweli kutokana na kile ambacho alikifanya, lakini Ally Kamwe anaendelea. Hii ndiyo Yanga, mechi 6 ushindi mechi 4, mechi 3 nyumbani, 1 ugenini, sare 1, kupoteza 1, pointi 13 kwenye msimamo. Hivi ndivyo klabu kubwa inavyotakiwa kumaliza hatua ya makundi, kikubwa kibabe na kishindo juu. Tusubiri draw ya robo fainali sasa wananchi. Na anaendelea akiwa amemposti rais wa klabu ya Yanga anasema yes, Engineer Hersi aliibuka mshindi kwenye dirisha la usajili na leo ameibuka mshindi uwanjani dhidi ya TP Mazembe. Ndiye huyu rais aliyetajwa kijana sana, usela mwingi na hana uzoefu, ndiye leo ameiongoza timu yake ya timu ya kwanza kutoka Tanzania kushinda kwenye uwanja wa nyumbani wa TP Mazembe. Ndiye rais aliyemfanya Don Moise Katumbi aketi chini na kupiga makofi ya heshima kwa Yanga. Hii picha ina maana kubwa sana kwa Yanga na soka la Tanzania kwa ujumla, ikiwa ni picha ya Engineer Hersi, lakini pia akiwemo rais wa TP Mazembe akiwa amekaa na kupiga makofi Don Moise Katumbi. Tuandikie maoni yako kwa hiki ambacho amekifanya leo Yanga. Imekuwa gumzo kwelikweli kupata ushindi mbele ya TP Mazembe. Kama bado huja subscribe, nikumbushe kusubscribe. Hii ni Tuzo Online, tupo kwa ajili ya kukupa kile ambacho unastahili. Endelea kuwa nasi.